Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema na uzima kuiona siku ya leo. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, Afrika na dunia nzima kwa ujumla, jioni ya leo natamani tushare kidogo ujumbe wa neno la Mungu ambao utajikita kwenye upande wa ndoa. Tutajikita kwenye upande wa ndoa. Tuombe. Baba mfalme wa amani, mwaminifu, muumba mbingu na nchi, ninakuja mbele zako mfalme wa amani, tusaidie watoto wako jioni hii na majira kama haya. Mungu, ni wakati wa kutafakari ujumbe wa neno lako Bwana. Hata msikilizaji ambaye anakwenda kusikiliza ujumbe huu, Mungu Baba, ukamsaidie kwa namna moja au nyingine, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, nikiomba na kushukuru, amen. Ndugu zangu wa Tanzania, kama nilivyosema mwanzo, tunatamani tujifunze maandiko matakatifu, hasa tukijikita katika swala zima la ndoa, na ijulikane kwamba ndoa ni mpango wa Mungu. Ndoa ni mpango wa Mungu. Kama ndoa ni mpango wa Mungu, ni lazima iratibiwe kadiri Mungu anavyotaka ndoa ziratibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu duniani kote, ndoa nyingi zimekuwa na changamoto nyingi sana. Migogoro imekuwa haiishi. Wenda wakati mwingine tumeshindwa kujua majukumu ya kwenye ndoa. Wenda mama ameshindwa kujua majukumu yake, baba ameshindwa kujua majukumu yake. Pia ndoa haipo kwenye principle na kanuni za kimungu. Lakini leo tutagusia jukumu moja la mwanamke kwenye ndoa. Labda kwa kuanza nataka tujue angalau kwa uchache nini maana ya ndoa. Ndugu yangu, ndoa ni muungano kati ya mwanamume na mwanamke kuishi pamoja kama mume na mke muda wote wa maisha yao. Ndoa ni muungano kati ya mume na mwanamke kuishi pamoja kama mume na mke muda wote wa maisha yao. Hiyo ndiyo ndoa yenyewe. Labda tupitie kidogo maandiko, tuone yanasema nini juu ya habari ya ndoa kabla hatujaingia kuangalia jukumu mojawapo la mwanamke kwenye ndoa. Tutasoma kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 2, tutasoma ule mstari wa 18, pia tutaenda ule mstari wa 24, mstari wa 24. Tutasoma ule mstari wa 18. Neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Lakini tukienda ile 24, neno la Bwana linasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo maana ya ndoa. Hiyo ndiyo maana ya ndoa kama tulivyojifunza kwenye hiyo Mwanzo kwamba Bwana Mungu akasema, si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Mungu aliona si vyema mwanaume akawa peke yake, akamfanyia msaidizi ambaye ni mwanamke, aishi naye siku zote za uhai wake, siku zote za uhai wake aishi na huyu mwanamke kama msaidizi katika kusaidiana katika shughuli za kindoa au shughuli za kifamilia. Lakini 24 anasema, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, watakuwa mwili mmoja. Mume atawaacha wazazi wake, ataambatana na mwenzake. Mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Anaachana na wazazi wake au walezi wake, anaenda kutengeneza mji wake akiambatana na mke wake ambaye Mungu amempa, ambaye Mungu amempa. Lazima uelewe hivyo kwamba ndoa, ndugu zangu, ni mpango wa Mungu, sio mpango wa mwanadamu. Mungu ndiye aliyeleta ndoa. Ndoa ili iweze kufanikiwa ni lazima iwe kwenye kanuni za kimungu, iwe kwenye njia za kimungu, ndipo ndoa yako itafanikiwa kwa viwango vya juu. Ndoa nyingi zina migogoro ni kwa sababu hazipo kwenye mfumo wa kimungu. Ndugu zangu, akina mama mnaonisikiliza leo, pia na akina baba mnaonisikiliza leo, sikiliza ili wakati mwingine ukae na mke wako ukamfundisha. Jukumu kubwa la mwanamke kwenye ndoa ni kumhudumia mume wako. Jukumu la mwanamke ni kumhudumia mume wake. Wanawake wengi duniani hii siri ya kuwahudumia waume zao hawana. Ndio maana ndoa zimekuwa na migogoro mingi sana. Wanaume wengi wamekuwa wakikimbia ndoa zao ni kwa sababu hawahudumiwi na wake zao. Sasa wanapokutana na nyumba ndogo, wanapokutana na malaya kwa lugha rahisi, wanapokuta wanazipata zile huduma ambazo nyumba ndogo wanazo, nyumba ndogo wanavyowahudumia wale waume, wanaume wanakimbia familia. Kwa nini wanakimbia familia? Ni kwa sababu mama mwenye nyumba ameacha kumhudumia mume wake. Hakuna siku ambayo mwanaume amewahi kupata raha kutoka kwa mke wake. Muda wote ni vita. Nikuibie siri wewe mwanamke, mwanaume siku zote anataka raha. Mwanaume siku zote anataka kuhudumiwa kama mtoto. Ewe mwanamke, mhudumie mume wako, mpende mume wako, ongea vizuri na mume wako, mpe maneno laini laini mume wako. Mwanaume anapenda maneno laini, analainika. Hata akiwa mbali atakukumbuka. Kwa nini? Kuna maneno matamu, kuna maneno yanayomfurahisha moyo, kuna maneno ambayo yanagusa mboni ya moyo wa mume wako. Some maandiko, some maandiko kutoka kile kitabu cha Mithali ili mwanamke uweze kujua hizi habari zinazosema mpende mumeo. Methali ile sura ya 27, 27, tutasoma ule mstari wa 18. Neno la Bwana linasema, yeye autunzaye mtini atakula matunda yake, naye amhudumiaye bwana wake ataheshimiwa. Wanawake wengi kwenye ndoa mmedharauliwa ni kwa sababu ya kutokuwatunza waume zenu. Unaye mume lakini humjali. Unaye mume hutoi msaada kwa mume wako. Mume muda wote amekuwa na stress na misongo ya mawazo, na wakati mwingine amekuwa akiogopa kurudi nyumbani kwa sababu ya wewe mwanamke. Mwanamke umepewa rungu la kumtunza mmeo, kumhudumia mmeo, mhudumie mmeo. Mwanaume anapenda kuheshimiwa. Mwanaume anapenda kujaliwa na mke wake. Sifia mume wako, mwambie mume wako nakupenda baba. Tengeneza mazingira mazuri ya kumpenda mume wako, hawezi kukusahau. Wanatoka nje ni kwa sababu kule nje wanakutana na vitu vya moto, wanakutana na vitu vizuri, wanakutana na vitu vitamtamu, mambo yamekuwa ni bambam kwa sababu wewe mama nyumbani umelala, wenzako huko wanampepelea mume wako. Wakati mwingine umekosa vitu vizuri, umekosa nguo nzuri, umekosa kula vitu vizuri, wanakula watu wengine. Ni kwa sababu ya wewe umekuwa ni mzembe, hujui kumhudumia mume wako. Mama, mhudumie mume wako, utafaidi, utakula maisha, mume wako atakupenda. Mwanaume ana